Nimeshakabidhi fomu zangu za kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa kwa naibu katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Benson Kigaila, na zimeshapokelewa kwa hiyo na sasa kinachofuata ni kusubiri hatua za mbele. Zungumzia habari ya vitisho ambavyo vimetolewa dhidi yangu, na nimeona jeshi la polisi wakisema kwamba wao hawawezi wakalinda mtu binafsi, hata kama mtu binafsi mwenyewe aliponea chupuchupu kuuawa risasi 16 ndani ya majengo ya serikali, na waliomuua hawajawahi kutafutwa wala hawajawahi kuchukuliwa hatua yoyote. Sasa kwa vile jeshi la polisi haliko tayari kunilinda, haliko tayari kunisaidia hata ninapotoa taarifa kama hivi, inabidi tutafute utaratibu wa mimi mwenyewe kujilinda mwenyewe. Ndio maana unaona nimevaa namna hii hadharani kwamba hawatanipatia ulinzi kwa sababu wajibu wao ni kutoa ulinzi kwa raia wote kwa usawa. Raia wote hawakabiliwi na matishio dhidi ya maisha yao kwa usawa. Mimi nimeshashambuliwa, nimeshajaribu kuuawa mara moja, pigwa risasi 16. Kwa hiyo tishio dhidi yangu haliwezi likawa sawa na lako wewe. Manake wewe huna shida, hujawahi kutishiwa uhai, hujawahi kushambuliwa. Wengine wote wengi tu hawajawahi kushambuliwa kama nilivyoshambuliwa mimi. Kwa hiyo kusema kwamba hawezi akatoa ulinzi kwa mtu ambaye alishakwisha shambuliwa, manake ni kwamba nijitegemee mwenyewe, kwa sababu uhai ni wa kwangu, inabidi nijitegemee mwenyewe.
KM Online TV.